Petee. Kwa kile kiwango kidogo kilichokuja kikaenda kwao. Nia ilikuwa ni nzuri tu, viwango waanzie wapi, na nchi ikatenga kiwango kikubwa cha pesa. Sasa hivi tumeruhusiwa, tuna muda mrefu toka mwaka jana tunachanja 18 years and above. Kwa hiyo ilikuwa tu ni vipaumbele na kulingana na idadi ya dawa zilizokuja. Tumeelewana? Lakini kisha na yule wa 45 years and above. Kwa hiyo ulikuwa ni upendo, nchi ilitamani baba zenu waendelee kuishi, walimu wenu na kadhalika. Msingebaki vijana peke yenu. Hivi mkibaki vijana peke yenu mtajiongoza? Lakini kijana anapata uzoefu kutoka kwa watu wazima. Halo? Umenielewa kidogo? Asante sana. Amina.
Mimi na swali hapa. Umesema kwamba chanzo cha huu ugonjwa ilitokea China, baadhi ya watu walikula popo na samaki.
Na samaki. Ndio.
Aina gani?
Samaki wa baharini.
Ah, sawa. Sasa mimi kwa uelewa wangu mdogo,
Halo? Msikilizeni jamani.
nilikuwa najua kwamba tatizo linapotokea tunaanza kwanza na chanzo, tunaharibu chanzo alafu ndo tunatibu tatizo. Sasa kama chanzo cha ugonjwa huu wa corona ilikuwa ni popo, naweza nikakutana na popo akanipiga nikapata huo ugonjwa, au nikala samaki, maana samaki wote wanatokea baharini. Halafu sasa nilikuwa nataka kujua kwamba ni njia gani ambazo zilichukuliwa ili kuharibu chanzo, ili ule ugonjwa usiendelee kuambukizwa zaidi. Na nilikuwa napenda kujua ni aina gani ya samaki na ni popo wa aina gani.
Sio kama tunakwenda pamoja, kwa sababu huwezi kuua samaki wote baharini. Virusi vya korona kwa yule samaki wao ni normal flora. Nikisema normal flora mnanielewa? Sasa utamkatisha vipi samaki wakati yeye virusi vya korona ni normal flora? Wewe unacho alafu na wakaacha kula hao samaki. Sawa? Na sio popo wote pia waliokuwa na virusi vya korona, ni baadhi yao. Kwa hiyo haki ya kuishi kwa viumbe pia hai ipo. Sawa jamani? Ni kama vile tunaambiwa kaa mbali, usishike pua, paka sanitizer, kwa sababu hatuwezi kukuua. Hivi mtu mwenye virusi vya korona kama wote wenye maambukizi tungewaua kama tunavyotaka kuwaua popo na samaki. Na wakakontrol na maisha yakaendelea na chanjo zikatafuta. Kwa sasa nataka niwaambie kwa upendo kabisa, watatukaribisha 5 days. Kwa nendeni mkasome, na mimi immunology na mimi nikasome, niongeze ujuzi afu tudiscuss.